Mtazamaji wa VOT Media, karibu sana. Mimi naitwa Latifa Leonard Kita na leo hii nataka nikupe siri moja. Miongoni mwa kitu ambacho mimi nakipenda sana kwenye maisha yangu ni kujikubali jinsi ambavyo hivi nilivyo. Naelewa kwamba duniani tupo watu wengi, kuna wazuri, kuna warembo, kuna warefu, kuna wafupi, lakini wote sisi ni binadamu na tunaishi hapa, kila mtu na maisha yake. Na vile ambavyo Mungu alikuumba wewe na upekee wako huo huo ni wewe, yani hakutakuja kuwa na mwingine kama wewe. Ni kitu ambacho mimi huwa nakiamini. Mimi najikubali mimi mwenyewe. Mambo vipi Neema?
Poa.
Kwanza tu nimeona nikuulize, unajikubali?
Sana.
Mtazamaji wa VOT Media, mimi na Neema tunajikubali sana sana sana. Natamani leo hii tuzungumze na Neema, kwa nini anajikubali sana, ana umri gani, anafanya nini, hivyo utaenda kumfahamu vizuri zaidi. Neema, nimekutaja tu Neema, lakini kuna mtu mwingine anaweza kaa anajiuliza, unaitwa Neema nani?
Naitwa Neema Athumani.
Neema Athumani. Wewe ni Muislamu?
Ndio.
Oh. Lakini hivi Neema ni jina la Kiislamu la Kikristo?
Natumika kote kote.
Natumika kote kote.
Ndio.
Aha. Sawa. Mbona hujavaa ushungi?
Maamuzi tu.
Maamuzi. Neema bwana, nilikuuliza hapo mwanzoni unajikubali, ukaniambia sana tu. Kwa nini unajikubali sana?
Najikubali kwa sababu mimi najiamini sana.
Na kwa nini unajiamini sana?
Yaani hivyo tena najiamini.
Okay, Neema anajikubali, Neema anajiamini sana sana sana. Pengine mtu anaweza kaa anatamani kujua Neema Athumani ni nani?
Neema Athumani ni mtu tofauti sana. Na anazungumziwa
na nani?
Na watu.
Kwa nini unamzungumza Neema?
Cause ni tofauti na watu wengine.
Nataka uelezee huo utofauti wako Neema. Utofauti wako wewe ni upi na watu? Yaani wewe una utofauti na mimi?
Hapana.
Ehe, utofauti upi ambao unazungumzia?
Kuna watu wanazungumza kwamba mimi ni tofauti. Kwa mfano wewe hapo ulivyo na mimi. Kwa wao wenyewe wanaona mimi na wewe ni tofauti. Kwa sababu mimi niko mdogo mdogo, afu umbile langu ni dogo. Alafu na wewe tofauti na mimi. Wewe ni mrefu alafu na umbo kubwa. Alafu ukija kwenye miaka hapo ndo kabisa.
Tutasimama baadaye jamani. Mimi na Neema nani ni mrefu? Kwa sababu mimi kauli yake bado nimeikataa bwana. Mimi naona tuko sawa. Na kwa nini Neema watu wakushangae? Mimi nakuona wewe si ni mtoto. Kwa nini watu washangae? Wewe si ni mtoto?
Kwa mtazamo wako na watu wengine wanadai mimi mtoto. Lakini sio hivyo.
Subiri kwanza. Subiri kwanza Neema. Unataka kuniambia wewe hapo una miaka mingapi?
Mimi kiukweli na miaka 22.
Oh my God, my God, my God. Miaka 22?
Ndio.
Lakini kabla tujaenda huko, ushawahi kujisikia vibaya labda kwa sababu watu wengine wanakudefine wewe kwa tofauti na wao?
Mwanzoni kipindi bado nipo mdogo, maana nimesoma nilikuwa bado kadogodogo. Kwa hiyo walivyokuwa wananijaji, wananiongea, ndo nilikuwa najihisi vibaya. Lakini mama yangu alikuwa ananipa moyo.
Kwa hiyo wewe umefuata kwa nani? Kwa mama, kwa baba au ni nini?
Yaani wote ni warefu.
Wewe huo mwili umeutoa wapi shoga yangu? Naomba uniambie vizuri.
Sielewi, imekuja tu kipekee.
Oh. I say hiyo ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Unaamini kwamba ni zawadi?
Ndio.
Oh. I say miaka 22. Na unafanya nini? Unasoma, unafanya kazi, inakuwaje?
Mimi shule nishamaliza form 4 mwaka juzi.
Oh my God. Ulimaliza?
Ndio.
Shule gani?
Inaitwa Kangai Secondary School.
Iko hapa hapa Mwanza?
Ndio.
Oho. So baada ya hapo
nimekuwa mwigizaji.
Yaani sielewi kutoka kwenye shule matokeo umefanya, umemaliza darasa, umemaliza form 4 mpaka kwenda kwenye uigizaji. Kwa nini umeachana na shule? Kwa nini?
Yaani matokeo yametoka. Ila sema changamoto, wazazi wanaona mimi kwenda mbali, nikienda kusoma mbali, maana nimebahatika kwenda chuo so advance.
Ulibahatika kwenda chuo na so advance?
Ndio.
Oh, kwa wazazi wakaona kwamba ulikuwa unatakiwa uende chuo gani?
Nilitakiwa ni apply.
Okay. Baada ya kumaliza form 4 itakiwa uapply, lakini haukuapply kwa sababu ya kwa nini? Wewe unaamini usingeweza kwenda chuo kabisa?
Mimi naamini ningeweza.
Sasa kwa nini na wewe ukaungana na wazazi ukaenda kwenye uigizaji?
Kwa sababu uigizaji nimeanza kabla hata sijamaliza form 4. Tangu niko darasa la 7. Kwa hiyo na wenyewe walivyoona kuna changamoto, sijui niende wapi, nitafute chuo niende ni apply wapi. Kwa wakaona tu niendelee na hichi kipaji changu.
Of course kipaji ni muhimu, lakini pia waigizaji pia inatakiwa uwe msomi pia, si ndio? Kuna siku utakaa, wazungu watakuja, mtakuwa mnafanya filamu, mnatakiwa muongee lugha ya Kiingereza, mnatakiwa hivyo. Inakuwaje kwa mfano ikitokea hiyo hali?
Ipo, lakini nilihitajika niende Bagamoyo.
Chuo?
Ndio.
Neema, ngoja kwanza utanijibu hapo baadaye. Mtazamaji, mimi napiga story na Neema, vile ambavyo unamuona anatabasamu, anajikubali sana, anajiamini sana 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 kuliko hata ambavyo unafikiria, na amesema ni kwamba yeye ana kipaji cha uigizaji na miaka yake 22, yani hapo 22 imekaa hapo. Mtoto wa Mama Kizi mkazi yuko hapa. So Neema, kwenye uigizaji kunaendaje?
Kuko vizuri
kabisa. Nimeangalia movie yako ya kwanza, Kizazi Kipya ilikuwa?
Ndio.
Ya, nimeangalia ilikuwa ni tela, kwa sababu nimeona vile ambavyo unamwambia baba nimependeza, unalembua, umevaa gauni lako la blue. Nani alikupiga ile makeup bwana? Nani, nikumbushe, nani unamkumbuka?
Hapana, hiyo ilikuwa ni mule mule msanii mwenzetu Ndio.
alikuremba. Na ulikuwa, kwa nini ulikuwa unamwambia vile baba kwenye ile sini? Ilikuwaje kama unakumbuka?
Kwa sababu script ndio ilikuwa inahitaji kusema hivyo.
Mara nyingi sana unacheza mjeuri, na hii inanikumbusha kama Ebube Obio. Unamfahamu?
Namfahamu.
Aya, mtu ambaye anatufuatilia sasa hivi amfahamu Ebube Obio, mwambie ni nani?
Yaani ni mtu fulani hivi ambaye anajiamini, anajipenda na anafanya kazi yake anavyopenda yeye.
Ya, Ebube Obio pia ni kama wewe, ni mwigizaji kutoka nchini Nigeria.
Ndiyo.
Na yeye kama sijakosea nilikuwa namwangalia ana miaka 22. Kama sio 22, ana miaka 23. Yaani mmepishana, lakini najua ana miaka 21, 22, 23. Anacheza hapo. Na yeye filamu nyingi sana huwa anacheza kama mtoto. Mara nyingi sana nimeona, ni mara chache sana anacheza kama mtu mzima. Na hii kwako pia nimeona mara nyingi unacheza kama mtoto. Au chezi kwa nini? Ni madirectors au ni wewe mwenyewe?
Ni madirector.
Na, lakini huwa unatamani uact kama mtu mzima?
Ndio.
Ebube Obio wewe ulianza kumfuatilia lini?
Yaani nilikuwa simjui na nilikuwa simfuatilii. Nikikutana nikiwa nipo labda online, nipo TikTok, nikiwa naangalia nakutana naye. Lakini mimi nilikuwa naona ni mtoto kawaida. Lakini
ulikuwa unamuona ni mtoto kwako ulikuwa unaona kama kadogo?
Ndio.
I say. Umeona sasa ulivyomjudge Ebube, ndivyo watu wengine pia wanakujaji wewe, si ndio?
Ndio.
Ehe, ikawaje?
Kwa hiyo hivyo hivyo kama ulivyoniambia wewe kwamba nipo kama Ebube. Kwa na watu wengine wakawa wananiambia upo kama Ebube, upo kama Ebube. Kwa hiyo nikaa nazidi kumfuatilia. Namfuatilia ndo nikaja kumgundua.
Oh. Kwa hiyo ulijifunza nini kutoka kwa Ebube ama ulichukua nini? Kwa sababu mimi nimemfuatilia sana Na namfuatilia sana, ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana nchini Nigeria na anapambana, ameigiza na mastaa wengi wengi sana nchini Nigeria. Ulijifunza nini kutoka kwake?
Nimejifunza kwake yani kujiamini.
Kujiamini.
Ndio.
Na wewe unajiamini?
Sana.
Ni kitu gani mimi kinaweza kanionyesha kwamba unajiamini? Labda nikuulize hili swali. Una nani? Una mahusiano yako? This is real talk. Yaani huu ni ukweli kwa sababu mimi nimemfuatilia Ebube, Ebube ana mahusiano yake, unajua?
Ndio.
Ana mpenzi wake kabisa yani. Na akicheza movie nyingi za kiutu uzima, anacheza anampenda mwanaume lakini mwanaume anamchukulia kama mtoto. Hicho ndio kitu ambacho Ebube huwa anajisikia vibaya. Umeona kuna filamu amecheza hiyo. Kwa mimi nakuuliza wewe, una mahusiano Neema?
Hapana.
Hiyo simu Neema unachati na nani? Hiyo simu unachati na nani?
Na mashabiki tu.
Hey, hapana, mimi siamini. Yaani mimi siamini mpaka kesho. Kwa nini hauna mahusiano?
Uko njiani.
Uko njiani kwenda mahusiano? Haujawahi hata kuwepo kwenye mahusiano?
Eh?
Haujawahi hata kuwepo kwenye mahusiano?
Najaribu.
Aha, kwenye najaribu nataka uniambie. Ina maana twende bwana, tuseme tu ukweli. Achana na hao wanaotuangalia, achana nao kabisa. Ilikuwaje kwenye hayo mahusiano ambayo ulikuwa unajaribu? Ilikuwaje?
Nilijaribu tu kidogo.
Mlikutana wapi na huyo mtu? Mbona hutaki kukumbuka alifanya nini? Mimi nataka uniambie bwana, naomba utuambie. Alafu kuna mtu anacheka hapo basi. Hapana, hapana, achana naye, achana. Mimi naomba uniambie vizuri kwa sababu nimekwambia Ebube pia alifunguka kwamba ana mahusiano yake. Though wanaume huwaga muda mwingine unamchukulia kama mtoto. Nataka uniambie wewe ulipokuwa unajaribu kwenye mahusiano kule, ni uligundua nini kwenye mahusiano?
Kuna mambo mengi.
Kuna mambo mengi kama yapi? Kuna mtu mwingine anaweza kana kufuatilia hapa anatamani kujifunza kupitia wewe. Kama yapi?
Yaani sometime anaweza kakudharau.
Jamani. Wewe uliyemfanyia hivi Neema mpaka anashindwa kuongea wewe. Mimi nakumind vibaya mno, eh? Mimi nataka tu niambie ilikuwaje siku ambayo mlikutana, mlikutana wapi, ni mwigizaji mwenzio au ilikuwaje?
Hapana, sio mwigizaji mwenzangu.
Okay. Mlikutana wapi kwa mara ya kwanza kama unakumbuka?
Ilikuwa tu kama marafiki.
Oh. Mlikuwa kama marafiki?
Ndio.
Ikawaje sasa?
Huwa tuna chati. Tunafurahi. Hivyo.
Hapana. Kwa hiyo ndo akafunguka kwamba Neema mimi nimekuelewa.
Ndio.
Na wewe ukawa umemuelewa.
Fresh.
Baada ya hapo safari ikaanza ya mapenzi. What happened Neema? Nini kilitokea mpaka ukasema mimi sitaki tena?
Mimi niliona maana kuna marafiki zangu wengi sana wananihadisia, wanalalamika, mara sijui nini. Sasa na mimi naona hivyo hivyo. Kwa na mimi nakuwa natulia.
Kwa hiyo kwa haraka haraka wewe unapenda mwanaume mwenye sifa gani? Aweje yani mkaka ambaye Neema ukikutana naye hivi unasema oh my god, this is my type. Awe na sifa gani?
Ai, na sifa nzuri tu.
Kama muelezee huyo mkaka, pengine tukimaliza hiki kipindi unaweza ukapata. Ehe, aweje? Aweje?
Mimi napenda tu awe na sifa nzuri.
Mweupe, mweusi, mrefu, mfupi, aweje?
Rangi yoyote.
Jamani wakaka, rangi yoyote. Hizi ni sifa ambazo Neema anazielezea kwa mtu ambaye anampenda. He, Neema, twende haraka haraka hapo tumalize, twende sehemu nyingine.
Mrefu.
Mrefu.
Sio mrefu sana. Wakati.
Wakati.
Ndio.
Mnene mwembamba?
Sio mnene sana na sio mwembamba sana.
Usiwe mrefu sana ili usiwe unateseka hata kwenye kupiga kisi, kwa sababu Neema unaweza ukachukua meza ukapanda. Jamani, sawa Neema, tutarudi huko baadaye. Sasa hivi tunazungumza. Nafurahi kama unafurahi. Neema, waga unafuatilia industry ya nani, ya Maigizo ya filamu, si ndio?
Ndio.
Na sasa hivi kuna tamthilia nyingi sana hapa Tanzania ambazo zinaendelea. Wewe unaigiza aina gani ya filamu?
Yaani sijakuelewa.
Kwa nini labda niulize, sasa hivi tamthilia ni nyingi.
Ndio.
Wewe unaigiza aina gani za filamu? Labda ni part 1, part 2 ama pia na tamthilia unaigiza?
Nipo kote kote.
Ni tamthilia gani ambayo umecheza?
Kuna hii ambayo inaitwa Ntemi.
Ntemi.
Ndio.
Imeshatoka?
Bado.
Bado. Okay. Ntemi inahusu nini?
Yaani ni mambo ambayo inahusiana na mzazi hataki kumpeleka mwanae shule. Anang'ang'ania afanye, yani ni mambo ya kijijini. Anang'ang'ania afanye shughuli za kijijini, sijui achunge ng'ombe, ndama.
No, Ntemi idea ya kijijini kama ile ya Odama. Vijijini vijijini kule.
Ndio.
Okay. Sawa. Ni tamthilia gani ambazo unazifuatilia mbali na Ntemi ambazo unaigiza kwa hapa nchini?
Nani, kuna Mzani wa Mapenzi. Kuna ile iliyoisha ile ya Gabo.
Iliyoisha Gabo. Gabo ana series nyingi. Gabo yupo kwenye Jua Kali, Gabo yupo kwenye Jia, Gabo yupo kwenye Mawio.
Ndio, Mawio.
Mawio. Aha. Nyingine?
Nyingine kuna Mama Kimbo.
Mama Kimbo.
Ndio. Kuna Kombolela.
Kombolela imeanza season 2 sasa hivi.
Ndio.
Aha.
Kuna hiyo Jua Kali.
Hapo hapo kwenye Jua Kali. Kwenye Jua Kali mle kuna Dora.
Ndio.
Wewe unamfuatilia Dora?
Sana.
Sana. Na unaweza kumuelezea hapa kwamba maybe labda ukimuona unajifunza nini, kwa sababu Dora alisimamia kipaji chake mpaka anashikwa mkono na kina Lamata kama hivyo ma directors, si ndio? Sasa unajifunzaga nini kwa Dora?
Mimi nashikilia kitu kimoja kile kile, kujiamini. Anapenda sana kujiamini na kuwashauri watu.
Dora of course huwaga anazungumza sana kuhusiana na maisha yake.
Ndio.
Na huwa hamfichi mtu jinsi alivyo, ni mtu ambaye anajikubali.
Ndio.
Kupitia pengine maisha ya Dora vile, mbali na kujikubali, umesema huwa anawashauri watu. Ni ushauri gani ambao umewahi kuchukua wa Dora?
Nikiingia TikTok kwenye akaunti yake huwa napenda sana kuangalia, maana kuna baadhi ya watu, kuna wengine wanakupenda, kuna wengine hawakupendi.
Sio watu watakupenda.
Ndio, wanaongea jinsi alivyo. Kwa anavyoongea pale anasema kwamba mimi I don't care atakachokisema nyinyi, mimi sijali, najali maisha yangu. Kwa mimi pale ninavyoingia naangalia anavyodai yeye, na mimi nakuwa napata confidence, nakuwa na msimamo, yani napata nguvu fulani hivi. Kwa mtu yote atakaye kuja na mimi najikubali, yani sijali.
Haujawahi kutamani kuigiza na Dora?
Natamani sana hata leo.
Sasa naomba uongee na director wa Jua Kali, ni nani?
Anaitwa Lamata.
Lamata. Hebu ongea na Lamata hapo, mwambie kwamba mimi naigiza na natamani sana uje unipangie sini moja na Dora hapo, tukichafue hapo tucheze. Mwambie Lamata hapo kama atafuatilia. Ongea naye sasa kama unaigiza kwa kujiamini kama ulivyosema.
Ndio, asante. Lamata, kwa majina mimi naitwa Neema Athumani. Pia mimi ni mwigizaji na napenda kazi yangu sana sana. Natamani ipo siku nichukue na mimi nipate sini japo hata moja niigize na Dora, na nampenda sana. Tuweze kuonesha, nioneshe kitu ambacho na uwezo nacho nikiwa na Dora.
Sawa. Sasa Neema, ujumbe kwa Lamata umeenda kama ambavyo umesema na nimependa umeongea kabisa, yani kwa majigambo kabisa na kwa maringo. Sasa mimi hapa natamani unaweza kuigiza sini zozote zile?
Sini yote ndio.
Sawa. Hebu mchambe yule kaka pale ambaye yuko pale, si ndio? Hebu mchambe hapo. Wewe vipi yani anakusumbua huyo kaka au umuelewi? Sawa?
Ndio.
Umuelewi. Hebu mchambe yule kaka pale.
Okay.
Hivi wewe unajiona nani haswa? Hebu jiangalie, auendeni na mimi hata kidogo. Zeni sijui hata nisemeje. Hebu jiangalie juu mpaka chini, zeni uje uniangalie na mimi. Hatuendani hata kidogo. Tuheshimiane basi.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile vat leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unayoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749 00 0851 au simu namba 0712 272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 2607 74534162. Nyote mnakaribishwa.